Naam, na tukiachana na hayo ni kuwa msukumo mkubwa wa kuimarisha umoja wa kiuchumi unaendelea katika Afrika Mashariki. Katika kongamano la viongozi na wataalamu wa viwanda jijini Kampala, Uganda, mkazo umehamasishwa kutoka kwa nchi moja kunufaika pekee hadi kwenye mkakati wa pamoja wa kikanda. Aidha, dhana kuu iliyoimari. Mpenzi mtazamaji, tutazame taarifa hiyo.
Wito wa kuwa na msimamo mmoja katika maendeleo ya viwanda ulitawala majadiliano katika mkutano wa tatu wa kikanda wa viwanda nchini Uganda. Washiriki walisisitiza kuwa Jumuiya ya Afrika Mashariki yenye idadi ya watu inayozidi milioni 300 ina malighafi na nguvu kazi inayohitajika kufikia maendeleo makubwa. Hata hivyo, makubaliano yalikuwa wazi, uwezo huo bado haujatumika kikamilifu. Akizungumza katika kongamano hilo, balozi wa Kenya nchini Uganda Ababu Namwamba alizihimiza nchi wanachama kuvuka zaidi ya maneno na kuchukua hatua.
Prosperity is only prosperity when shared. There can be no prosperity when you're ring fencing your prosperity, if you are the only lord in the village or your only country within the 8-member bloc of the EAC that imagines you are prospering ahead and away from everybody else. That is not prosperity. It can only be prosperity if it is shared. And so we must stop sharing poverty and start sharing prosperity.
Alibainisha kuwa kwa sehemu kubwa ya wananchi wa ukanda wanakabiliwa na umaskini, akisema ni wakati wa nchi wanachama kuimarisha uratibu wa kikanda kwa vitendo.
We must move from motion to action. I think it was Ernest Hemingway who famously said, "Never mistake motion for action." We are in perpetual motion, but are we really acting? How effectively are we acting to ensure that the EAC works for all of us? The African Continental Free Trade Agreement, we've been talking about it for years now. How are we making it effective?
Mkutano huo pia ulipuuza wazo la nchi wanachama kushindana kati yao. Badala yake, mkazo uliwekwa kwenye hatua za pamoja za kutatua vikwazo vinavyokumba biashara kuvuka mipaka.
By unlocking any of those constraints around each of the nodes in the ecosystem, the chances are that we will effectively streamline the supply chain. So regional value chains involve production, processing, and distribution of goods and services across sectors.
Msimamo wa nchi wanachama wanane uliweka mkazo kwenye wazo la kuwa maendeleo hayapaswi kupimwa kwa nani anamshinda mwingine, bali kwa jinsi wanavyosonga mbele pamoja kuiacha nyuma umaskini kupitia mwelekeo wa pamoja wa kiuchumi.
So the petrochemical industry remains fundamental for refining. And in the case of Uganda, for our oil refinery, we have coupled it with a industrial park, the Kabalega Industrial Park that the Uganda National Oil Company is developing. And the aim is largely to have the derivatives of the byproducts.
Hata hivyo, misukosuko ya kisiasa pamoja na vikwazo vilivyopo vya kodi mpakani vinaendelea kuwa miongoni mwa masuala makuu yanayotatiza maendeleo ya jumuiya.
We've moved away from multilateralism to bilateralism. We all heard about the Trump tariffs and how much disruption it did to trade globally. And that's when I realized that, you know what, globalization has peaked and the next mantra is going to be regionalization. And that's why I'm very happy to be here today, because this entire conference.
Zaidi ya hayo, mazungumzo ya muda mrefu kuhusu kuanzishwa kwa sarafu moja ya kikanda yanaendelea kuwa ajenda muhimu. Benki kuu katika nchi mbalimbali za ukanda wa Afrika Mashariki zikiwa bado hazijafikiana kisera. Edna Nerea, Runinga ya KU, Nairobi.